Ligi inaanza, zawadi zao hawajapatiwa. Kwa kifupi, watu wameshafuta yaliyopita. Ni maneno ya wadau wa soka kutokea hapa Tanzania ambao wameweza kutoa wasiwasi wao kwa kudai kwamba nimeona ratiba za michezo mbalimbali inayoashiria kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Premier League Tanzania bara ikiwa imepangwa ratiba hii inaashiria mentali za wapenda soka zimejiandaa kupokea msimu mpya. Kwa tafsiri fupi ni kwamba watu wameshafuta yaliyopita na wanaanza kuganga ya msimu mpya. Sidhani kama itakuwa na afya kuwarejesha watu kwenye matukio ya msimu uliopita ambayo yaliwasababishia yalishabishana na kujadiliwa wakamaliza. Nafikiria watu kwenye mamlaka husika, ratiba za michuano huwa wanazipokea mapema, hata hizi za chani waliziona mapema. Kulikuwa na haja gani ya kusubiri ratiba ibanane hivi? Ushauri, next time tukiona kuna dalili ya kubana na ratiba za michuano ya CAF au ratiba nyingine za TFF, ni bora tuzo mbalimbali za ligi zitolewe mwishoni mwa msimu ili ile ladha ya ligi kwa msimu husika tusiigawe kwenye misimu miwili. Aliweza kuandika mdau huyo akitolea maelezo kutokana na kile ambacho kimeonekana kwa sasa. Mpaka sasa wachezaji hawajapata tuzo zao kwa kile ambacho walikivuna na kile ambacho waliweza kukionyesha kwa msimu uliopita, yani wa 2024 2025, huku akidai kwamba itakuwa sio vema wala busara kuweza kuihusianisha misimu miwili kwa wakati mmoja, inapoteza ladha ya msimu uliopita, kwa kuwa kama ratiba imebana kutokana na michuano ya chani, ilitakiwa watoe ratiba mapema na taarifa mapema ili watu wajiandae. Hivyo kwa mapendekezo yake anadai kwamba anatamani kuona msimu tu unapotamatika basi waweze kutufanya hizo sherehe za utoaji hizo tuzo kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri na wale ambao walikuwa na sifa za kuweza kupata, ila kwa kile ambacho kinafanyika ni dhahiri kwamba kwa msimu huu basi vile vya nyuma wameshavifuta, watu wanaganga na ya kwake, kwa kuwa watu walishabishana, watu walishajadiliana wakamaliza. Hivyo hakuna kuwa na afya zaidi kama watakuja kuleta tuzo katikati ya msimu mwingine.